Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine tena tumekutana mwendelezo wa kukumbushana na kuyapitia yale ambayo wanawachuoni wametuorodheshea katika vitabu rasmi kwa lengo la kuzifanisi na kuzijua vyema maisha kila kukicha ya kutadhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama moja ama nyingine wamehusika kwa hali na mali kuyatunza ama kuyaandaa maeneo kama haya kwa ajili ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata wale ambao wametupa malezi bora kuhakikisha kwamba hata watapoondoka wao bado tunasimama katika ule ule mwamvuli wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu tunakuomba uyafanye makaburi ya wazee wetu, mashekhe zetu na ndugu zetu katika imani kuwa ni viwanja vya peponi, na wala usiyafanye kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni.
Amin. Amin.
Lakini nasi pia na ndugu zetu tujalie husnul khatima.
Amin.
Tukiwa mwendelezo wa darasa yetu katika wiki iliyopita tulitazama mambo ambayo yanamwajibisha mtu kuweza kusali, yani nani au kwa vigezo vipi mtu anakuwa na uwajibu wa kusali. Akiwa na kimoja katika hivyo au akiwa na lolote katika hayo, basi sheria inamwambia kwamba kwa kukosekana lolote katika hayo, ikiwa ni la kukosekana ama kupatikana ikiwa la kupatikanwa, basi wajibu wa swala kwake unapomoka. Tulisoma cha kwanza ni Alislamu, Uislamu. Ili mtu awe wajibu kwake kusali ni lazima kwanza awe Muislamu. Na jambo la pili al-aqlu, akili timamu. Na jambo la tatu at-tamyiz, kuwa na upambanuzi. Na jambo la nne al-bulughu, kufikia katika umri wa kisheria wa kukalifishwa na sheria. Kidunia tunasema kukua, ijapokuwa katika dunia mtu anakalifishwa na sheria kwa kigezo cha namba ya miaka, kwamba huyu anahesabika ni mtu mzima kwa miaka kadhaa na huyu anahesabika ni mtoto mdogo kwa umri wa miaka kadhaa kurudi chini. Lakini katika sheria ya fiqh ya sheria ya Uislamu, mwenye kukalifishwa na sheria ni yule ambaye amefikia umri wa kubaligh, ambao yawezekana huyu akabaligh kwa miaka 9, huyu akabaligh kwa miaka 10, mwingine 12 na kadhalika. Kwa hiyo sheria ya fiqh inazingatia hali ya mwili. Mwili wenyewe umehama katika utoto kwenda katika utu uzima, lakini sheria zetu za kidunia zinatazama miaka. Kama nadhani kwa nchi yetu inatazamia miaka 18, kwamba huyu akifika miaka 18 anahesabika ni mtu mzima, sio mtoto. Lakini akiwa miaka 18 kurudi chini, 17, 16, 15, anahesabika ni mtoto, hata kama akili yake itakuwa ni ya kiutu uzima, lakini bado ni mtoto.
Hata kama atakuwa na matendo ya kiutu uzima, lakini anacho kitu kinachomfeva kwamba yeye ni mtoto. Sasa sheria, pakizungumziwa umri wa kubaligh, panazungumziwa umri wa mtu kukua kutoka katika hali ya utoto kwenda katika utu uzima, kufuatana na mwili wake namna utakavyoleta hiyo hali ya mabadiliko, ambapo kwa mwanamke hupatikana kwa kuingia katika ada yake ya mwezi. Mwanamke akiingia katika ada ya mwezi tayari amekuwa. Mwanamume awezekana akaota ndoto za kiutu uzima zinazoonyesha kwamba huyu tayari sasa naye amekuwa tayari, na kadhalika na mengineyo. Lakini jambo la tano tukasema ni annaqau min alhaidhi wan nifas, ni mwanamke kutakasika kutokana na hedhi na nifasi. Kwa maana akiwa hana hedhi, akiwa hana nifasi, tayari wajibu wa swala nao. Na tukisema akiwa hana hedhi na nifasi, hatuzungumzii kwamba ikiwa hajaanza kutokwa na hedhi na nifasi ambapo, bali tunazungumzia ikiwa kashafikia umri wa kutokwa na hedhi na akatokwa na hedhi yake, baada ya kumalizika akafanya ile tahara, ndiko ambapo kunaingia kwake wajibu wa kurudi katika ibada ya swala. Sawa sawa. Kwa leo tunaingia katika furudhu sala, faradhi za sala. Kitabu chetu ambacho tunakitumia cha Irshadul Muslimin anatuongoza kwa kutuambia kwamba babu furudhu salati 17. Huu ni mlango wa faradhi za sala, na faradhi za sala kwa mujibu wa kitabu chetu 17 ni 17. Sawa. Furudhu salati, faradhi za sala 17 ni 17, kama ambavyo tuliona katika kutawadha furudhu wudhui sita, faradhi za udhu ni sita. Kama ambavyo tuliona katika kukoga furudhul ghusli ithnani, faradhi za kukoga ni mbili. Na leo tunaona katika masala ya kusali, ili mtu awe amekamilisha sala yake inamhitajia kukamilisha mambo 17 ambayo ndiyo sala kamili yule mwenye kusali. Ahaduha, la kwanza katika hayo mambo 17, alqiyamu fil fardhi ala alqadir, ni kusimama katika swala ya faradhi juu ya mwenye kuweza huko kusimama. Alqiyamu fil fardhi ni kusimama katika swala ya faradhi ala alqadiri, juu ya mwenye kuweza huko kusimama. Wa shartul qiyami, na sharti ya kusimama, nasbu faqarihi, ni kunyoosha uti wake wa mgongo. Sawa. Wa shartul qiyami, na sharti ya kusimama, nasbu faqarihi, ni kunyoosha uti wake wa mgongo. Wa huwa arihi, nao ni ule mfupa uliokuwepo mgongoni mwake, ule mfupa uliokuwa katikati ya mgongo wake ndio unaoitwa uti wa mgongo kisheria. Kwa hiyo ili awe amesimama, sharti yake kwamba ule uti wa mgongo uwe umenyooka. Fa in waqafa munhaniyan ila amamihi, lau alisimama hali ya kuwa ni mwenye kuinamia mbele yake. Sawa. Fa in waqafa munhaniyan, lau alisimama hali ya kuwa ni mwenye kuinamia ila amamihi, kuinamia mbele yake, maana yake hajanyooka huyu, kwamba ameinama kwa mbele kidogo, au khalfihi, au amesimama lakini kusimama kwenyewe munihaniyan ila khalfihi, ni mwenye kuinamia kwa nyuma yake. Sawa. Au ila liyamini, au ameinamia upande wake wa kulia, au ilyasari, au upande wake wa kushoto. Bihaithu, ameinama kwa namna ambayo La yusamma qa'iman, haitwi hali ya kuwa ni mwenye kusimama. Yani ameinama katika kusimama kwake kiasi ambacho mtu akipita ukimuuliza hivi huyu amesimama au ameinama, anakwambia huyu hajasimama, ameinama, aidha kwa upande wake wa kulia ama wa kushoto ama mbele ama kurudi nyuma. Sasa ikiwa amesimama kwa sura hiyo, lam yasiha qiyamuhu, hakitosihi kisimamo chake. Sawa sawa. Tukisema hakitosihi kisimamo chake, kwa maana ya kwamba ile faradhi ya kwanza katika faradhi 17 itakuwa tayari imekosekana, ambayo amesema alqiyamu ala alqadiri, kusimama kwa mwenye kuweza. Kwa hiyo mwenye kusimama kwa ajili ya kusali anatakiwa ahakiki kwamba amesimama hali ya kuunyoosha uti wake wa mgongo, asiwe ni mwenye kuinamia mbele, wala asiwe na mikogo ya kuinamia kwa nyuma, wala asiwe na mikogo ya kuinamia kulia ama kushoto, ikiwa hakuna sababu ya kusimama hivyo. Tumeelewa na uzuri. Anakaendelea akasema, fa in lam yaqdir ala al-intisabi, ikiwa hakuweza huko kunyooka sawa sawa, wasara karaki'in, na akageuka kuwa kama vile ni mwenye kurukuu, likibarin, kwa sababu ya utu uzima, yani kwa sababu ya uzee, wanahwihi, au kwa sababu nyingineyo kama vile maradhi, ama ndiyo maumbile yake alivyoumbwa, hawezi kusimama kwa kunyooka. Basi ikiwa ni hivyo, fayaqifu kadhalika, basi atasimama kama hivyo hivyo alivyo. Yawezekana katika moja ya maumbile yake aliyokuwa nayo ni kutosimama sawasawa, yani akisimama yeye uti wake wa mgongo haunyooki, aidha kwa kuinamia mbele kidogo, ama kwa kuinamia nyuma, ama vile tulivyosema kulia ama kushoto. Lakini sio kwamba anakusudia kusimama hivyo, bali hawezi kunyooka, aidha pengine ana tatizo la uti wa mgongo, maradhi, ama utu uzima. Kuna watu wengine waliokuwa warefu sana, wakifikia kwenye uzee kunyooka hivi hawezi. Utu uzima wenyewe ule na urefu aliokuwa nao tayari unamfanya hali ya kuwa ni mwenye kuinama. Au mwingine ule ujanani kwake alikuwa amejizoesha kule kutembea kwa kuinama inama, pengine kipindi hicho katika ujana wake ulikuwa ndio usela, na yeye alikuwa msela, akitembea kwa kudundadunda huku ameinamia mbele, mwisho wa siku ikawa ndio kilema chake. Kwa hiyo hata alipokuja kuzeeka tena kusimama kwa kunyooka hawezi tena. Ikiwa katika mazingira kama hayo, fayakifu kadhalika, atasimama hivyo hivyo. Lakini kinyume na hivyo, asitumie mikogo ama mapozi kusimama kwa kudenguka kidogo, ama kwa kurudi nyuma kidogo, kichwa chake kifua kurudi nyuma, ama kwa kuinamia mbele, eti ni moja tu katika mikogo yake, ajue kwamba kisheria hatohesabika kwamba amesimama sawasawa, na kutosimama kwake sawasawa atakuwa ni sawasawa na yule ambaye ameiharibu faradhi yake ya kwanza katika faradhi 17. Na ukiharibu faradhi mojawapo katika faradhi, maana yake jambo lenyewe limeharibika. Tuko pamoja? Huyu ambaye kuinama kwake kumekuwa ni maumbile, aidha kwa utu uzima ama kwa ugonjwa ama ndivyo alivyo, anasema wayazidu nhinauhu fi ruku'i, na kutazidi kuinama kwake katika kurukuu. Amesimama hali ya kuwa amepinda kidogo, ndiyo maumbile yake. Sasa huyu ikifikia wakati wa kurukuu, anachotakiwa kidogo aongeze kule kuinama kwake, kwa sababu ya kuonesha tofauti kwamba mwanzo nilisimama na sasa nimerukuu. Sawa. Lakini hilo in qadara ala ziyada, ikiwa ameweza huko kuzidisha. Falqadiru ala alqiyami, basi mwenye kuweza kusimama, Duna rukui, kinyume na kurukuu, wasujudi, na kinyume na kusujudu. Yakumu, atasimama mtu huyo, wayati bihima hasaba al-imkani, na atazileta hizo nguzo mbili, kwa maana uko kurukuu na kusujudu kwa namna atakayoweza. Yaani kuna watu wao hawawezi kurukuu wala kusujudu. Tunawaswali nao misikitini wakati mwingine ndio wale ambao tunaona wamekaa kwenye viti, kwamba mtu swala yake yeye ameswali ilhali amesimama, ukifikia wakati wa kurukuu na kusujudu kajitahidi sana, anakaa kwenye kiti, atainama kidogo kuonesha amerukuu, atainama zaidi kuonesha amesujudu. Kwa kuwa ndiyo maumbile yake, hawezi kwenda kurukuu wala kwenda kusujudu. Na tukisema hawezi, tunazingatia afya. Tuliwahi kusema nyuma kwamba sheria ya Uislamu imekuja sana kuzingatia ama kuchunga mambo makubwa mangapi? Mawili: afya ya mwanadamu na heshima ya mwanadamu. Yaani ukichunguza sheria yote, mambo makubwa sana yanayochunga kwako ni mawili: afya yako na heshima yako. Unaelewa na uzuri? Heshima yako ikoje uitambue, afya yako inataka nini. Kwa mazingira ya afya yako ndivyo Uislamu unakwambia ufanye mambo yake ya wajibu. Ndio ukienda hata katika vitabu vingine utaona hata katika yale masala ya kutawadha, kuna baadhi ya mazingira mtu anaambiwa asitawadhe kwa sababu ya afya tu, akapewa njia nyingine ya kutafuta tahara kwa ajili ya kusali. Ama kuna baadhi ya mazingira mtu akaambiwa anaweza kutawadha, lakini ikiwa amekosa cha kuyafanya maji yapate moto au cha kuyapoza maji, anaambiwa asitawadhe. Mfano, kuna miji ukienda, mikoa ukienda kipindi cha baridi kali, mwezi wa 6 wa 7, yale maji yenyewe ukiyatazama yanatoka mvuke wa baridi. Alfajiri ndio unaamka unataka kwenda kusali, yani wewe mwenyewe kuyagusa yale maji unaona tabu. Ukiyagusa kana kwamba vile ametoka kwenye deep freezer. Maji yale pengine ukitawadhia atakuletea tatizo la kiafya. Sheria inakwambia maji hayo usiyatawadhie, tafuta kitu au tafuta chombo kitakachokusaidia kuyafanya yawe ya moto, kuyachemsha kidogo, ili yaondoke katika ule ubaridi ambao utakuletea madhara. Sawa sawa. Kwa hiyo sheria inachunga sana mambo makubwa hayo, kwamba huyu maslahi yake kimwili yakoje kiafya, na huyu mwanadamu maslahi yake kiheshima yapo katika sura gani. Ukisoma sheria utaiona sana katika namna hiyo. Ndo hapa akasema falqadiru ala alqiyami, basi mwenye kuweza kusimama, duna rukui, kinyume na kurukuu, wasujudi, na kinyume cha kusujudu, yakumu, huyu atasimama, wayati bihima hasaba alimkani, na atazileta nguzo hizo mbili, kwa maana ya kurukuu na kusujudu, kwa namna ambavyo atakuwa ameweza. Sawa sawa. Walau ajaza anil qiyami, lau alishindwa kusimama, falyaqudu kaifa shaa, basi na atakaa kwa namna aitakayo. Afya yake hawezi kusimama, pengine akija hivi msikitini anakuja na kibaskeli ama analetwa kwa usafiri, akichukua kufika pale labda hawezi kusimama kuzidi sekunde 10, sekunde 30 ama dakika moja, hawezi. Yaani akisimama ikizidi dakika moja lazima ataanguka. Basi sheria inamwambia kwamba kutokana na afya yako na mwili namna unavyokuongoza kwamba hauwezi kusimama kwa muda mrefu, basi wewe utakaa kwa namna uitakayo ambayo itakuwa ni rahisi kutokana na afya yako au afya ya mwili wako inavyohitajia. Lakini aliftirashu afdalu min at-tarabbu, lakini kukaa mkao wa iftirashi ni bora zaidi kuliko mkao wa tarabbu. Iftirashi na tarabbu ni mikao miwili tofauti. Tarabbu ni kama hivi nilivyokaa mimi, tunaita mkao wa kimadrasa huu. Sawa. Kule zamani walikuwa wakisema, tukiambiwa mkao wa kulia ubwabwa, kiambiwa kaa mkao wa kulia ubwabwa au kaa mkao wa kula chakula, unakaa hivi, kwa Kwa sababu ukikaa kwa kukunja mguu unaambiwa kwamba tumbo ni mkao wa pande nne au pembe nne, 1, 2, 3, 4. Lakini mkao wa iftirash ni ule mkao tunaokaa katika vikao vya swala, ukitoa kile kikao cha tashahudu akhir, ule mkao wa kukalia mguu, sawa? Tunaujua ule mkao ukitoka kwenye kiamu unakwenda kwenye sijda, unarudi pale kikao baina ya sijida mbili. Kile kikao unachokaa kati ya sijida mbili ndiyo mkao wa iftirashu. Kwa hiyo fiqh inatuambia kwamba al-iftirashu afdalu min at-tarabbu, kukaa huo mkao wa iftirash ikiwa umeshindwa kusali kwa kusimama, kwamba lazima wewe ukae, na kukaa kwenyewe maanake unakaa chini, basi anakupa pendekezo la mwanzo, iftirashu ni bora kuliko tarabbu. Sawa sawa. Ikiwa umeshindwa kukaa iftirash, utakaa hivi tarabbu. La, umeshindwa kukaa tarabbu, utakaa kwa vile ambavyo wewe utaweza kukaa kutokana na afya ya mwili wako. Ndio hapo utaona wengine wanakaa kwenye viti, wengine wanakaa kwa kunyoosha miguu, lakini mradi kwamba mtu amefanyaje, amekaa. Fa in ajaza anil qu'udi, ikiwa ameshindwa huko kukaa, manake hana mkao wowote atakaoweza kukaa kwa ajili ya kusali, salla lijambihi al-ayman, atasali huyu kwa kulalia ubavu wake ama upande wake wa kulia. Sawa. Ameshindwa kusimama, ameshindwa kukaa mkao wa aina yoyote katika mikao aliyoambiwa kisheria, kuzingatia utimamu ama afya yake au afya ya mwili wake inavyomhitajia, anaambiwa utasali kwa kulalia ubavu wa kulia. Fa inna ajaza, ikiwa ameshindwa kulalia ubavu wa kulia, fal aisar, basi na alalie ubavu wake wa kushoto. Fa inna ajaza, ikiwa ameshindwa pia kusali hali ya kuwa ni mwenye kulalia ubavu wa kushoto, salla mustalqiyan ala dhahrihi, atasali hali ya kuwa ni mwenye kulala chali juu ya mgongo wake. Kulala chali tunaelewa, yani ile kulala unatazama juu, umelalia mgongo unatazama dari, unatazama juu. Ikiwa umeshindwa wewe kusali kwa kusimama, umeshindwa kukaa mkao wowote, ukashindwa kulala ubavu wako wa kulia, ukashindwa kulala ubavu wako wa kushoto, anasema utasali hali ya kuwa ni mwenye kulala chali. Sawa sawa. Sasa ikiwa utasali kwa kulala chali, utalalaje? Huku si ndo kibla, si ndivyo? Utalalaje? Kichwa kitakuwa huku ama kichwa kitakuwa huku kuelekea kibla? Kichwa kitakuwa huku, maanake miguu itaelekea wapi? Kibla. Kichwa chako kitakuwa nyuma, kwa maana na wenyewe wanasema ama sheria inakwambia uweke kitu kitakachoinua kile kichwa chako kuwa kiko juu, maanake uweke hata mto hivi, sawa sawa. Utaweka mto kwa kutazama kibla uso wako, ilhali miguu nayo umenyosha wapi? Kiblani. Kwa hiyo ikifika zile sehemu za kurukuu zile za kusujudu, kwa utaratibu ule ule ambao waliusema kule kwenye kukaa, au kwa yule aliyesimama hali ya kuwa ni mwenye kupinda, manake utainua kichwa kidogo kuonesha una rukuu, na kwenye sijida utainua kichwa zaidi kama utaweza kuonesha sasa una sujudu. Tumeelewana? Ndio anasema fa in ajaza, ikiwa ameshindwa kuswali kwa kulalia ubavu wa kulia ama wa kushoto, salla mustalqiyan, atasali hali ya kuwa ni mwenye kulala chali, ala dhahrihi, juu ya mgongo wake, wa rijlahu lilqibla, na miguu yake ataielekezea qibla. Tumeelewa na uzuri. Tulisema katika darasa iliyopita, swala ndiyo nguzo ambayo mpaka mtu afikie kuwa hawezi kuswali kisheria, kwa maana kwamba amesamehewa, basi mazingira yake ni magumu sana.
Kwa sababu huyu ameishia hapa, lakini ukienda katika vitabu vingine vya juu anaendelea kwamba ikiwa ameshindwa pia kusali kwa kulala chali kuashiria kichwa chake, atalala chali lakini ataashiria kwa macho yake. Maanake kurukuu macho atayafumba kidogo, kusujudu macho atayafumba zaidi. Akaendelea mpaka akafika sehemu akasema ikiwa ameshindwa, maanake mwili wake umegoma kufanya ishara yoyote katika kuswali kwake, ajral arkana biqalbihi au fi qalbihi, atazipitisha nguzo zote za swala yake ndani ya moyo wake. Sameshindwa kwa kusimama, kwa kukaa, kulala ubavu wa kulia, kulala ubavu wa kushoto, kulala chali, vote ameshindwa. Kuashiria kwa kichwa ameshindwa, kuashiria kwa macho ameshindwa. Anaambiwa apitishe nguzo za swala katika moyo wake. Tumeelewana vizuri? Haya, tunapona. Na hapa ndo unapata ile maana kwamba as-salatu miftahu kulla khair. Lakini hapo pia ndo unapata ile maana inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Unapata vipi manake kile kitendo cha kuona umuhimu wa swala namna ilivyopewa kipaumbele katika maisha yako, kwamba hauna njia ya kukwepa, hauna njia ya kukwepa. Ina maana hii nguzo ni muhimu zaidi. Tumeelewa na uzuri? Angalia arkanul islami khamsa, si ndio? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza ni shahada. Shahada unaweka mara ngapi katika umri wako? Ile ya Uislamu, kama wewe umezaliwa nje ya Uislamu, unaiweka mara ngapi? Mara moja. Ile siku ya kusilimu, kwamba ulizaliwa katika Uislamu, baadaye ukalelewa katika malezi ambayo mwisho wa siku ukabatizwa, ukaenda katika dini nyingine isiyokuwa ya kweli, isiyokuwa ya Uislamu. Ulipoamua kurudi ukaenda kwa wahusika ukawaambia nisilimisheni, wakakusilimisha. Sawa sawa. Shahada ni mara moja tu. Tutaisubiri tena wakati wa kifo chako, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Na hiyo ni taufiki ya Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Sio kila mmoja anaipata hiyo taufiki. Kuna watu hawapati bahati. Mwingine kauli yake ya mwisho yeye anakumbusha madeni yake tu, kwamba yuko katika sakaratul mauti, anakumbusha jamani, fulani namdai milioni zangu kadhaa, fulani namdai milioni zangu kadhaa, na yule msimsahau. Nyinyi mnashangaa mbona anaongea kama mwenda wazimu huyu, mbona anaongea spidi leo? Kumbe ndio yuko sakaratul mauti hivyo, anataja madeni yake tu, fulani namdai, fulani namdai, fulani namdai, fulani namdai, fulani namdai. Mwisho wa siku na mwingine nani anakutazama, mwisho kafumba macho, khalas, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine hata kusema hapati bahati hiyo, anatoka tu anavuka barabara, gari imempitia, ya Allah, pikipiki imempitia, ya Allah. Mwingine ameingia kulala, ikawa kule kulala ndiyo sababu ya kifo chake. Nini alimaliza wakati anaingia kulala? Aidha alichati good night kipenzi changu, ndo kaingia kulala, ama kaongea kwa simu, tutaonana kesho, uniote nikuote. Kama vile ndoto utasema nazisajili kabla hajalala, kwamba leo niote hichi, niote hichi, niote hichi, leo niote nikuote. Anaingia kulala, ndo ya Allah kamuota Israeli, habari zimekwisha. Kwa kila mmoja ana namna yake ya kupatwa na kifo chake. Shahada hii ni ya kumwomba sana Mwenyezi Mungu atufanyeje? Atuwafikishe, haina ujanja. Sawa sawa. Haya, ya pili, iqamatu sala, kusimamisha na kudumisha sala. Ya tatu, itau zaka, kutoa zaka kwa maana ya sadaka. Katika mzunguko wa maisha ya mwanadamu kwa mwaka, ikiwa ni mfanyabiashara ama mkulima, anatoa zaka mara ngapi? Mara moja. Na tena kuna kiwango maalumu, kama ni mfanyabiashara, kama ni mkulima, kuna kiwango akifikia anaambiwa atoe. Maksimamu ya chini ya haraka haraka, mfanyabiashara akiwa na mtaji usiopungua milioni 16, 17, 15, Uwe na miliki biashara ya milioni 15, sawa, au milioni 20. Ile milioni 20 biashara yake ameianza leo. Leo tarehe ngapi? 30 mwezi wa 10. Twende na hizi tarehe za kizungu ili tuelewane vizuri, maana tukirudi kwenye tarehe za Kiarabu tutamwagana njia. Leo tarehe 30 mwezi wa 10 ameanza biashara yake na mtaji wake milioni 15, sawa. Mtaji huu ukazunguka mpaka mwakani tarehe kama ya leo. Jumla ana muda gani katika biashara yake? Mwaka mzima, sawa. Anaambiwa atoe zaka ya biashara yake. Huu mwaka aliofanya biashara, alipoanza na mtaji wake wa milioni 15, akija kupigiwa hesabu ya kutoa zaka hatopigiwa hiyo tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 na bei gani, hatopigiwa hesabu hiyo. Yeye anapigwa hesabu hii ya mtaji alioanza nao. Sikaanza na mtaji milioni 15, ile faida manake ni mtaji mpya ule. Si tunaelewana? Milioni 15, sawa. Milioni 15 ile ataigawa mafungu mangapi? Mafungu 10. 15 ukigawa mafungu 10 bei gani unapata? Milioni 3, si ndio? Milioni 3 hiyo atatoa robo ya fungu la 10, manake ile milioni 3 yenyewe igawe mafungu mangapi? Manne. Unapata milioni ngapi ngapi? Au laki ngapi ngapi? Laki saba na milioni 3 ukigawa mara 4, 750,000, si ndio? Ama sivyo? Huwa mnaniachaga hewani tukizungumzia mambo ya hela na biashara. Hizi lugha haimaanishi kwamba ndio ukatoe sasa hivi, tunazungumzia tu, na wala haina maana kwamba ukijibu wewe ndio unazo. Hata kama unazo si hatujui. Biashara za mjini zilivyo, biashara za malikauli nyingi. Unaweza kukuta mtu ana duka kubwa ukajua ni la kwake, kumbe malikauli zote, yeye mwenyewe mtaji wake milioni 2 tu alizopanga pale, ama sivyo? Kwa hiyo hatuzungumzi kusema kwamba kila mwenye biashara akatoe hapa sasa hivi, kwa sababu hatujui biashara yako mtaji wako ni. Tunazungumzia hisabu au sheria inavyosema. Kwa hiyo milioni 3 ukiigawanya mara 4, 750,000. Katika milioni 15 wewe zaka yako 750,000. Haya, umeingiwa na umaskini gani tena kwa mwaka? Ukishatoa hiyo unapigwa hesabu. Haya, tarehe 30 ya 2024 jumla ya mtaji wako ni bei gani? Jumla ya mtaji wangu ni milioni 50. Ndio wanapiga hesabu huo kwenda 25. Tukifika 2025 tutaangalia ule mtaji wako bado upo. Hatuangalii faida umepata kiasi gani. Ule mtaji bado upo, ndio tunaupigia hesabu ya zaka ule. Sio, umeelewa vizuri? Alianza na milioni 15 kufika 2024 biashara imeyumba kutoka milioni 15 karudi mpaka milioni 10. Milioni 10 ni kiwango cha kutoa zaka, asicho huyu hatoi. Nenda kajipange tena au pambana uongeze mtaji wako. Kwa hiyo ni vitu vyepesi tu. Hiyo zaka kwa mwaka ni mara moja. Haya, baada ya zaka somo Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwaka una siku ngapi? Mwaka mmoja una siku ngapi? 360, 365, 360, na inategemea na mwezi mwandamo itavyokwenda, lakini si chini ya siku 360. Katika siku 360 wewe unalazimishwa ufunge siku 30 tu ama 29. Kwa maana yake una siku 330 ama 331 wewe unakula unavyotaka. Siku 30 peke yake ndio unaambiwa katika mwaka usifanyaje? Usile mchana. Tumeelewana uzuri? Jambo la tano, nguzo ya tano ya Uislamu, hijjul baiti lilmustatii. Hapa ndio hatari kabisa. Anasema ni kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu lilmustatii, kwa mwenye kuweza. Manake hija ni wajibu, lakini pia ukaikiwa na sharti uwe na uwezo. Ina maana kama huna uwezo sio wajibu kwako. Tumeelewana uzuri? Na pakizungumzwa uwezo wenyewe, yani sheria bado ikakuwekea mazingira mengi kabisa. Tukizungumzia uwezo hapa tunazungumzia sio uende ukaombeombe kwa watu, bwana mimi nataka niende hija mwaka huu, bwana hebu fanya fanya maarifa basi nipate walau milioni 1 kwako.
Mungu mwenyewe atakuletea kwa njia anayoitaka yeye, kama wewe umo ndani ya watu watakaokwenda kufanya ibada ya hija. Ingekuwa tutakuomba omba, maana yake tungeweza kuwapigisha michango hapa maimamu. Ambia haya, mwaka huu na mimi nataka niende hija, kila Ijumaa hapa tutafute 500,000, tukipiga hesabu mpaka hija mwakani tumepata milioni 8, milioni 10, na mimi niende. Tungefanya hivyo. Lakini sheria inakwambiaje? Usiombe. Yaani wewe usiombe ombe watu. Bwana fanya maarifa basi nipate walau milioni 2, maana kwenye kibubu kule na milioni zangu 3 nataka niongezee ongezee. Muombe Mungu mwenyewe atakuita. Si ushaelewa tayari? Na uwezo wenyewe pia, kama ndio hija gharama zake labda milioni 10 mathalan. Milioni 10 hiyo ya safari yako iwepo, lakini kama una familia, familia yako pia uiache vizuri. Unakwenda hija wewe labda wiki 3 utakuwa haupo, kama ambavyo walikuwa wanaishi wewe upo, kwamba ukitoka unaacha matumizi labda kwa siku 15,000. Basi hata ukienda hija pia wapige hesabu hizo hizo. Usije kwenda kuanulia dagaa kilo 10, marage kilo 15, dona kilo 20, ukawaambia jamani mimi nitakwenda hija, tujibangaize bangaize, tujibane bane tena. Mtakula kula dagaa hilo. Vichwa hivi vina afya hivi. Msije mkavina nini mkavikatakata mnapunguza uzito wa mboga. Hakuna hija ya namna hiyo. Waache katika maisha ambayo hawatohisi kwamba tunanyanyasika kwa sababu baba hayupo, tunanyanyasika kwa sababu mume wangu hayupo. Hawatohisi hivyo. Usije ukawalaza kiza kwa sababu nakwenda hija, umeme mnatumia usiku tu, mchana msitumie nini umeme. Manake ile lilmustatii, upate gharama ibada ya kwenda hija, upate gharama za kuwaachia watu majumbani mwako kama kawaida, lakini pia hakikisha hauna deni kwa wale wanaokudaidai. Sio unakwenda hija milioni 13 naiteketeza kwenye hija, wakati mwenye nyumba anakudai kodi. Akila kija kugonga, huyu bwana ametoka, amesafiri, ameenda, amekwenda hija, yeye anakudai lake. Kama ndo unakwenda hija tarehe 1 mwezi wa 10, kodi inaishi tarehe 5 mwezi wa 10, hakikisha unaacha mpunga watu wa kodi, kisha ndo uende wapi? Hija. Ukiyakamilisha hayo, nenda kafanya ibada ya hija. Sasa ukipitia nguzo zote 5 hizi, utakuja kukuta kwamba kila nguzo mara moja kwa mwaka, kila nguzo mara moja kwa mwaka, na tena ina vigezo vyake ama ina mafungu yake, kwamba mpaka iwe hivi, mpaka iwe hivi, mpaka iwe hivi, mpaka iwe hivi. Sawa? Lakini njoo katika ibada ya sala, ina mara moja kwa mwaka, kwa siku mara 5, sio mara moja kwa mwaka, kwa siku mara 5. Tena hiyo mara 5 wenyewe ndio ule msamaha wa msamaha wa kodi, kwa sababu ilivyoshuka swala ilikuwa ni 50 salawat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika ile safari ya Isra na Mi'raji kwenda kupewa ibada ya sala, alipewa swala 50, kwamba hizi kawaambia umma wako kila siku wasali swala 50. Ushai kufikiria wewe kwa siku swala 50 tungeswali vipi? Tarawih tu hapa shughuli na ndo rakaa 20 zile. Maana chukulia wewe kila rakaa 2 swala moja. Kwa hiyo tarawih tunaswali swala ngapi? Swala 10. Na zile wiki zetu tatu swala 11. Shughuli ya. Kuna watu wao kelele nyingi, bid'a bid'a raka 20, bid'a raka 20, raka 8 tumsema Mtume kaswali raka 8, lakini siku pia uji ukiwa levya 8 pia waswali. Ah, leo bwana hali yangu si hali leo bwana, kesho inshallah tutaonana. Sasa Mtume kaswali 8, hakuswali kabisa. Kwa hiyo zilikuwa swala 50 mpaka akakutana na Msamaria mwema katikati, akamwambia, Muhammad, watu wako hawatoweza swala 50, rudi kwa Mola wako, wasalhu takhfifa, muombe akupunguzie hizo swala 50. Umangu walipewa swala hii moja tu na ilikuwa mbinde, itakuwa hiyo swala 50. Akarudi kaenda, kila kienda anapunguziwa 5, punguziwa 5, punguziwa 5. Zilipobakia 5 akapewa na maana yake tunasema akapewa na nyundo kabisa. Hizi 5 kila moja ni sawa na swala 10. Kwa maana yake 5 sawa sawa na swala ngapi? 50.
Ina maana kama angerudi kuomba tena hapo ingekuwa mtihani sasa. Ushaelewa? Kwa hiyo umuhimu wa swala ni mkubwa sana katika maisha yako. Kueleza mazingira yote hayo kwamba ukishindwa kuswali kwa kusimama, basi swali kwa kukaa. Ukishindwa basi kwa kulala ubavu wa kulia, ukishindwa kwa kulala ubavu wa kushoto, ukishindwa kwa kulala chali, ukishindwa kwa kichwa uashirie, ukishindwa kwa macho yako uashirie, ukishindwa ajaral arkana biqalbihi, mwenye kusali azipitishe nguzo za swala yake ndani ya moyo wake. Baada ya hapo ikishindikana sasa ndio sheria inaambia kwamba hapana, basi huyu amesamehewa. Lakini kinyume na hivyo anatakiwa lazima asali. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni nguzo ya kwanza, alqiyamu ala alqadiri fil fardhi, kusimama kwa mwenye kuweza tena katika swala ya faradhi. Tumeelewana? Na aliposema kusimama kwa mwenye kuweza katika swala ya faradhi, alichomaanisha ni kwamba swala ya sunna sio lazima kusimama. Hapo sisi tunaelewana? Swala ya faradhi kusimama ni lazima. Usiposimama swala ya faradhi ilhali unao uwezo wa kusimama, swala yako imefanyaje? Imeharibika. Lakini swala ya sunna kusimama sio lazima, isipokuwa ikiwa una uwezo wa kusimama, sawa, ukaamua kusali sunna kwa kukaa, utapata nusu ya malipo ya yule ambaye angeswali kwa kusimama. Hapo mmenielewa sasa? Maanake kwamba wewe uwezo wa kusimama unao, lakini ukaamua kuleta mikogo yako tu kwamba mimi naswali sunna tu hapa, ngoja niswali kwa kukaa chini. Na unaswali huku unatafuta mtu akuulize, bwana, mbona umeswali kwa kukaa chini bwana, ili umuoneshe kwamba wewe unajua. Sawa, unajua, sawa, swala itasihi, lakini yale malipo ambayo angesimama yule mwenye kusimama, kwa kuwa wewe uwezo wa kusimama unao, ila umeamua tu ukae chini, unalipwa nusu yake. Ndio hivyo inapungua. Kwa hiyo mwenye kuweza kukaa naye akaamua asali kwa kulala, anapata malipo nusu ya wa mwenye kukaa. Sisi tumeelewana uzuri? Kwa hiyo utajipunguzia mwenyewe, utajipunguzia mwenyewe mpaka itafika wakati utakuwa huna malipo yote kwa ile nguzo ya mwanzo. Swala itasihi, lakini mikogo yako itakuwa imekuondoshea thawabu ama malipo katika ile swala yako. Tumeelewana uzuri? Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo tujue kwamba katika nguzo 17 za swala, nguzo yetu ya kwanza ni kusimama kwa mwenye kuweza. Na kusimama kwenyewe lazima anyooshe uti wake wa mgongo, asipinde. Kipinda iwe ni kwa sababu ya maradhi, akipinda iwe ni kwa sababu ya afya, akipinda iwe ni kwa sababu ya kilema pengine anacho. Kuna wakati mwingine mtu zile sindano za maradhi za operation, mtu huchomwa sindano wakati mwingine mpaka zikamwathiri kwenye mgongo labda, vitu kama hivyo, maana kwamba huyu hawezi tena kiafya, kisheria inamruhusu yeye kuweza kusimama hivyo atakavyoweza. Tumeelewana hapo? Kuna yoyote ambaye hajaelewa mpaka hapo? Anni athani, faradhi ya pili, anniya ni kunuia. Faradhi ya pili katika sala katika zile 17 ni kunuia. Anasema wa hiya qasdu fi'li salati, kunuia nako ni kukusudia kitendo cha kusali, wa ta'yiniha, na kukiweka wazi au na kuiweka wazi hiyo swala yenyewe, min kauniha dhuhuran, kutokana na kuwa kwake ni ya dhuhuri au asran au alasiri. Sawa. Nia, tukisema nia ni nini? Tukisema nia, cha kwanza qasdu fi'li salati, ni kukusudia kitendo cha kusali. Jambo la pili, na kuweka wazi cho kitendo chenyewe cha kusali ama hiyo sala yenyewe unayoisali, min kauniha dhuhuran au asran, kuwa kwake kwamba ni ya dhuhuri au alasiri. Jambo la tatu, wa niyatul fardhiyya, na nia ya ufaradhi.
Pameeleweka? Akasema wayustahabu dhikru adadi rakaat, na ni sunna ama panasuniwa kutaja idadi ya rakaa pale unaponuia kusali. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapotaka kusali ukanuia ile nia yako, usalli fardhu dhuhri, sawa. Hii neno kusema tu usalli fardhu dhuhri, nia ishakamilika. Kwa sababu gani? Tumeambiwa cha kwanza ni qasdu fi'li salati, kukusudia kitendo cha kusali, ndio ile kusema usalli. Hii ndio qasdu fi'li salat, sawa. Cha pili kuweka wazi kwamba ni adhuhuri au alasiri. Cha tatu nia ya ufaradhi. Kwa hiyo ukasema usalli, hii ndio qasdu fi'li salati. Fardha ndiyo niyatul fardhiyya, sawa. Adhuhuri au alasri au almaghribi au alishai au alfajri, yoyote itakayokuwa, kule kuitaja kwake ndio ile taayinuha, kuiweka wazi ya swala yenyewe. Kwa hiyo ukisema tu pale usalli fardha dhuhri, tayari nia imefanyaje? Imekamilika. Ama ile kutaja kwamba arba'u rakaati, kwamba usalli fardha dhuhri arba'a rakaati, hii kutaja arba'a rakaati hii ni sunna. Na ukiambiwa sunna, maana yake kutofanya na kufanya hakulifanyi jambo liwe limeharibika, bali kuna kutofautishia tu mzani wa malipo. Mfano, napenda kutoa mifano ya kutawadha kwa sababu ya kukumbushana zile faradhi za swala, sawa. Tumesema kutawadha ni mambo mangapi? Mambo sita, sawa. Nia, kuosha uso, kuosha mikono, kupaka maji kichwani, kuosha miguu na ule utaratibu wenyewe, sawa sawa. Hapajatajwa hapa
Nadida ni kitu kingine na wali ni kitu kingine. Ule wali kama wali tayari ushakamilika pale, kilichobakia ni mihogo tu. Wali wa nazi, huu wali biriani, huu wali lakini mandi, huu wali haini na kadhalika, pilau na kadhalika. Tumefahamiana vyema. Kwa hiyo unaposimama kwa ajili ya kusali, usalli fardha dhuhri, nia ishafanyaje? Ishakamilika. Anaendelea anasema, wayajibu an takuna niyya, na ni wajibu kuwa hiyo nia makurunatan bitakbiri, ni yenye kwenda sambamba na takbira. Sawa. Waniyatu bilqalbi, na nia mahala pake ni moyoni. Fala yakfi nutqu biha maa alghafla, haitoshi annutqu biha, kuitamka hiyo nia maa alghafla, pamoja na kughafilika. Manake unaitaja nia ama unapiga takbira, ile nia yenyewe ukaghafilika nayo hukuisema, haitoshi. Au pale mwanzo usalli fardha dhuhri lillahi ta'ala, Allahu akbar, ukawa umeitamka mwanzo, ulipokuja kupiga takbira haukuleta ile mukarana, kuenda sambamba. Ndio maana akasema waniyatu Sawa, tutarudi hapo katika maelezo. Akasema falau nawa, lau alinuia mwenye kusali, wa ghafala qubaila takbiri, na akasahau akaghafilika, qubaila takbiri, kuikabilisha na takbira yake, kama mfano niliotoa kwamba kanuia, aliposema Allahu akbar, nia hakuipitisha moyoni, ndio hiyo wa ghafala qubaila takbir, lam yujzihi, haitomtoshea. Sawa. Wakadha, na vile vile lau iktaranat niyatu, lau aliyekutanisha nia biawali takbiri, na mwanzo wa takbira yake, walam yudimha ila tamami takbiri, na akawa hakuidumisha ile nia mpaka kutimia kwa takbira, vile vile haitotoshea. Katika sala kama kuna kipengele kigumu ni hiki, na hapa ndo kwenye sala. Umeelewa vizuri?
Ugumu wake ni nini? Ugumu wake ni kwamba sheria inatuambia aniyatu mahalluha alqalbu, nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Watalaffudhu biha sunna, na kuitamka nia ni sunna. Pale unapofunga swala, kwa vile tulivyoambiwa kwamba nia ni vitu vingapi? Vitatu: qasdu fi'li salati, niyatul fardhiyya wat-ta'yinu, si ndio? Kukusudia kitendo cha kusali, nia ya ufaradhi, na kuweka wazi swala gani unayo swali. Tukasema ile ukisema usalli fardha dhuhri, manake nia ishafanyaje hapo? Imekamilika. Haya maneno haya hakikisha wakati unaleta takbira Allah, yanapita ndani ya moyo wako. Umetulia kidogo, tuelewane hapo, manake unafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, sawa sawa. Ndio utakuta wakati mwingine mtu akiwa anafunga sala, Allah, afu anaachia, anaanza tena a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allah, anaachia. Kama ndio uko pembeni yako unaweza ukakereka, huyu vipi? Kumbe mwenzio anaitafuta ile ania maqrunatan bitakbiri, nia yake kuikutanisha na takbira. Nini faida ya kuikutanisha nia na takbira? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelezo ya wanawachuoni hapa wanatuwekea wazi kipengele hiki, ama wanatusaidia kujihudhurisha wewe moyo wako katika ibada ya sala. Allahu Akbar. Ikiwa takbira yako unaitamka na nia inapita moyoni, manake na moyo pia ushauleta katika nini? Katika swala. Ina maana wewe hapa tena kutoka katika swala kwenda katika mambo mengine ni ushaitani wako tu mwenyewe uamue, lakini tayari ushatengenezewa mazingira yote kwamba wewe uko ndani ya swala mzima mzima. Ikupitikie tu ule ubinadamu wa kukuchukua mawazo kwa namna ambayo haipingiki, haiepukiki. Tumefahamiana uzuri? Achana na yale maneno ya kusema kwamba nia ni ile uliotoka nayo kwako. Kuna wengine husema kwamba mimi nimetoka nyumbani kuja huku, si nimekuja kusali, sasa nia si nishaweka kule. Haya maneno si yapo pia au hayapo? Achana na maneno yale. Wanachanganya vitu viwili ukifanya kuwa ni kitu kimoja. Kuna kuazimia na kuna kunuia. Sawa sawa. Kuna kuazimia na kunuia ni vitu viwili tofauti. Azma ni kulikusudia jambo kabla ya wakati wake, na pengine ukaitengeneza mpaka mazingira ya maandalizi. Mungu akipenda, na azma mwaka huu niende nikawatembelee wazazi kabla Desemba. Hii sio nia. Pengine ukasema sana nimetia nia, lakini kumbe ulichokiweka wewe ni azma.
Sawa sawa. Unaposema kwamba wewe ile uliotoka nayo nyumbani kwako kuja msikitini ndiyo nia, ama uliotoka nayo dukani kuja hapa ndiyo nia. Ukizungumza swala kisheria, anasema ni af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitaslimi, ni vitendo maalumu na maneno maalumu ambayo mwanzo wake ni takbira na mwisho wake ni salamu, ndio swala. Sawa sawa. Na sheria inakwambia unapoingia kusali, ile takbira ya kwanza inaitwa takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami, takbira ya kuhirimia sala. Kiswahili chake ni nini? Ni takbira inayokuharamishia baadhi ya mambo yaliyokuwa halali kwa kipindi hiki unachoingia katika swala. Kula ni halali, si ndio? Lakini ukishapiga takbira ile, kula ni haramu mpaka utakapotoa salamu. Kuongea ni halali, si ndio? Ukishapiga takbira ile, kuongea ni haramu mpaka utakapotoa salamu. Kutembea ni halali, lakini ukishapiga takbira ile, kutembea ni haramu mpaka utakapotoa salamu. Kutembea wewe kuangalia kokote hapa msikitini, tumekaa sasa, mimi nimeangalia wapi? Nimeangalia huku, si ndio? Kibla kiko wapi? Kipo huku, si ndio? Huyu bwana ameangalia huku na huyu ameangalia huku, si ndivyo? Kila mmoja akaangalia upande wake, lakini tukishaingia katika swala unatakiwa uelekee wapi? Kibla. Kwa hiyo kwa ile takbira ya kuhirimia swala, maana yake ni haramu kutoangalia kibla na mengineyo mengi tu. Sawa sawa. Sasa wewe umetoka nyumbani, ndio tuseme kwamba umenuia kusali toka ulipotoka nyumbani. Unakaa mtaa wa Kongo. Hivi kutoka mtaa wa Kongo mpaka kufika hapa umekunja kona ngapi? Au wewe utakuwa unatembea kwa kuangalia kibla, tunataka kwenye kona wewe unatembea ubavu ubavu ili mradi usikikose kibla. Ndivyo? Kwa sababu nia ndio mwanzo wa jambo. Hiyo moja. Lakini mbili, umetoka nyumbani kwako unakuja huku katikati umepishana mtu, bwana vipi, salama bwana, na unamjibu akheri bwana, alhamdulillah, mambo vipi, kwema. Haya maongezi ya katikati haya nayo vipi? Na wewe ushaanza kusali. Lakini kubwa zaidi, huyo imamu mwenyewe unayemkimbilia kwa msikitini bado hajaanza kusali. Tuchukulie tumekuja hapa tokea magharibi, si ndio? Tumetoka nia na nyumbani kuja kuswali magharibi, si ndivyo? Au mmetia nia za magharibi na isha? Si mmetia nia magharibi? Mmekuja hapa mmeswali magharibi, hatujatoka kuondoka. Kwa nia ya isha tutaipatia baba au tutatoka nje tuje kuipatia nje turudi ndani tena? Au hivi tulivyokaa ndo tushaweka nia ya kuswali isha tayari, kwa sababu wakati wa isha umekaribia. Kwa hiyo kuna azma ni kitu kingine na kuna kunuia ni kitu kingine. Shaelewa? Mwingine akasema kama ni hivyo mbona tukifunga hatusemi tunuia alfajiri? Saumu inaanza muda gani? Kwa kuchomoza alfajiri ya kweli, si ndio? Alfajiri ya kweli inachomoza kwa nyakati gani tunaoijua sisi? Huu ni wakati permanent huu. Kwa vichwa vyetu sisi vya alionea mzee wangu, vichwa vyenye macho mawili, macho yenyewe kama macho ya nazi vile. Nazi na macho matatu, lakini haioni inapokwenda. Tumepewa macho sisi ya kujilinda, tusigongwe, tusijigonge katika viwambaza, tusigongane wenyewe kwa wenyewe, lakini bado tunagongana, tunagongwa na magari na mabodaboda kwenye vikuta tunavigonga vile vile. Mazingira ya saumu yenyewe namna inavyoanza, na ndio maana tukitiania hapa usiku huwa hatusemi kwamba nini na nawaitu sauma al-yawm, au tunasema sauma al-yawm, tunasema nawaitu sauma ghadin an adai, kufunga kesho, kwa sababu inawezekana ukaenda kulala ukaamka kushakucha, na nia ni mwanzo wa jambo. Kwa hiyo mazingira ya saumu yenyewe, ili tuende sawa sawa, tutie nia kabisa, kwa sababu tunaweza tukafanyaje, tukapitiwa na usingizi. Unakuja kusali unapitiwa na usingizi wapi?
Wanaokwenda ibada ya hija waulizeni nia ya hija wanatia wapi? Kuna vituo vya kutia. Wale waliokuwa Maka wanaoishi pale Maka nao wakitaka kufanya ibada ya hija, ulizeni sheria wanatia nia wapi? Pale pale kwao wakitoka, lazima kuna vituo waende. Kama uko upande fulani kuna kituo, nenda pale pale, ndio unatia nia ya kufanya ibada ya hija, unaingia tena Maka, unaanza ibada yako. Kwa hiyo nia ni pale unapoanza kusali, kwa sababu nia ndio mwanzo wa jambo, na pale unapoweka nia ndio ile na takbiratul ihrami ambayo inakuharamishia baadhi ya mambo ya halali, kwamba mambo haya ni halali, lakini kwa takbira hii ya kuhirimia sala naye haramisha mambo haya mpaka tutakapomaliza kusali. Tumeelewana vizuri? Mambo 17 ndiyo nguzo za sala ama ndio faradhi za sala. Leo inshallah, au walillahi alhamdu, tumeanza nguzo mbili ama faradhi mbili, ambayo ya kwanza ni kusimama kwa mwenye kuweza na ya pili ni kunuia, ambapo tumesema nia ni kusema tu usalli fardha dhuhri au fardha al-ishai au fardha al-maghribi. Hii ndiyo nia imekamilika. Ama ile kuongeza lillahi ta'ala ni kutengeneza ikhlasi ya kile unachokifanya, kwamba mimi ninasali kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo usalli fardha dhuhri arba'u rakaati adaan. Mwingine anaweka maneno yote hayo kwamba nimenuia kusali dhuhuri rakaa nne, hali ya kuwa ni mwenye kutekeleza mustakbila alqibla, mwenye kuelekea qibla, ana nia ndefu, mikogo yake isikushughulishe. Lakini wewe na mimi ambao ndo tunaanza tushike hii kwamba usalli fardha al-isha
Maghribi lillahi taala na kadhalika. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale aliyoyaridhia. Inshallah paadhiniwe. Baada ya hapo kutakuwa na maswali mawili matatu, kisha tuingie katika ibada ya swala.